Kwenye mchezo wa leo tulibarikiwa kutembelewa na moja kati ya washambuliaji bora kuwahi kuibariki ligi yetu hapa Tanzania na moja kati ya washambuliaji bora kwenye soka la Afrika kwa sasa hapa amini kwenye ligi za ndani barani Afrika. Ningemzungumzia mshambuliaji wa zamani wa Young Africans Fiston Kalala Mayele ambaye kwa sasa anakichafua kwenye klabu ya Pyramids ya kule nchini Uingereza, Misri, na huu wakati wa kwenda kusikiza machache kwake atuambie kipi hasa ambacho kimemsukuma kuwa sehemu ya mchezo huu wa leo hapa Azam Complex Chamazi. Kalala Mayele, mambo vipi?
Poa poa.
Imekuwa surprise kwangu kukushuhudia hapa Azam Complex, na tuambie ni kipi hasa ambacho kimekusukuma kwanza kuwepo hapa Tanzania, lakini kubwa ni kuwa moja kati ya watu ambao wamehudhuria hapa Azam Complex.
Nadhani niko likizo na nimekuja Tanzania. Niliangalia kwenye mtandaoni ya kwamba Yanga anacheza leo. Yanga ni nyumbani, timu yangu. Ndio nilimpigia bosi, nikamwambia natakiwa nije ni engineer bila shaka.
Boss engineer bila shaka.
Nilimpigia nikamwambia nitakuja nisalimie watu, niangalia game, na ndio maana leo na yeye mwenyewe kanikubalia, kaniambia hii ni timu yako, njoo bwana usalimie watu, tuangalie mpira kwa pamoja. Na nimefurahi na Yanga imeshinda pointi 3 muhimu sana na nimefurahi.
Mbali na baadhi ya changamoto ambazo ziliwahi kutokea huko nyuma, wakati unaingia pale juu niliona baadhi ya mashabiki wa Yanga walikuwa wanakushangilia wakati unaingia ndani. Ile ina maana gani kwako kuona umepata mapokezi kama yale kutoka kwa mashabiki ambao walikuwa nyuma yako wakati unacheza hapa Tanzania?
Kwanza ni furaha sana kubwa kwangu na ni vitu ambavyo vinaonesha kwamba kipindi ambacho nimepita hapa na nilifanikiwa kufanya vizuri, na ni ngumu sana watu wasahau vizuri, unaelewa, kwa sababu tulipeleka timu ya Yanga sehemu ambayo ilitakiwa, na nimeona tena mwaka huu na inaendelea tena kwenda kuendeleza na kwenda tena mbali. Na nimeingia nimewaona wamenipongeza, wamenisalimia picha, yani nimefurahi sana.
Hapo hapo tukutarajie siku za usoni kuwa sehemu ya ligi yetu kwa mara nyingine.
Inshallah.
Basi sema ishara.